Gilly Bonny Online TV.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nimepewa dakika moja ya kutoa salamu za amani. Kwa sisi waamini wa Kikristo tunaamini kwamba Yesu Kristo ndiyo mfalme wa amani. Lakini alipokuwa anaondoka alisema, amani yangu nawaachieni, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nikushukuru sana kwa lecture ambayo umeitoa hapa. Kama kuna kiongozi wa kidini atakuwa hajakuelewa, atakuwa na shida. Binafsi naondoka na ujumbe mzito sana wa kueleza waumini hasa umuhimu wa kuwa na amani na kuzingatia hisia za waumini tunaowaongoza. Nikitoa mfano wa kwangu binafsi, nilipata changamoto moja ya kufungiwa kanisa. Ninakumbuka nilipata pressure nyingi sana za watu waliokuwa wanataka niandamane, nifanye fujo, nifanye hiki na hiki na hiki. Lakini nikajiuliza swali moja kwamba hivi mimi na Tanzania nani mkubwa? Kama nikifanya fujo, tukafanya maandamano na wale maelfu ya watu ambao niko nao pale kanisani, nchi ikaharibika, kizazi kijacho, wajukuu zangu au watoto wangu watakuwa wageni wa nani katika nchi yao? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliamua kunyamaza kimya, nikatulia, lakini kwa hekima ya serikali na moyo wa uzalendo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, agizo likatoka, kanisa likafunguliwa, hivi tuko na tunasali vizuri kabisa, hatukufanya fujo yoyote. Kwa hiyo inasema hili kwa sababu kama hatutakuwa na moyo wa kuilinda amani yetu ambayo mimi naichukulia kama yai. Yai usipolishika vizuri kwenye mikono yako likakuponyoka likaanguka, likipasuka limepasuka. Amani ni sawasawa pia na maji. Maji yakimwagika huwezi kuyazoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa kwamba aliwahi kuwa Congo DRC. Alichokiona kule ametueleza, lakini hata mimi niliwahi kwenda kuhubiri Kongo pale Goma pale. Goma pale mimi nimefika pale, kwanza moyo wa kuhubiri uliisha ghafla. Nilipokelewa pale na vifaru vya UN. UN wako mbele, wengine wako nyuma, na maskari wengine wamekaa kwenye hizi kama hizi nini kama defender ambazo hazijazibwa juu. Wamekaa upande huu, upande huu na silaha. Naingia kanisani na silaha. Mimi sijazoea katika nchi yangu kuona masilaha, niko kanisani afu na silaha. Nikajiuliza nikasema, hivi sisi wa Tanzania tushawahi kufikiria kwamba Mungu ametupa tunu ya thamani sana hii amani? Nimetoka pale nikasema mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Ilikuwa mwaka 2018 nilipoenda Kongo. Nikasema nitakuwa mtu wa kwanza kuwa kinyume na mtu ambaye hatakuwa anaitakia amani nchi yetu. Lakini hata wakati nimepata hiyo changamoto ya huduma kusimamishwa au kufungiwa, niliwaza tena Kongo niliyoyaona, nikasema no. Yaani bora mimi nipotee, bora mimi nisiabudu, natafuta nini? Hii kazi ya Mungu, lakini amani ya nchi yangu ibaki vile vile.
Na bahati mbaya kanisa langu lilifungiwa wakati nikiwa Marekani nahubiri, nikaa mwezi mzima majimbo matano. Nikapewa taarifa kule, wasaidizi wangu wako zaidi ya 60, wakaniambia, mtumishi wa Mungu, tufanye tuandamane. Na zilikuja gari pale za polisi, Mheshimiwa Kamanda Muliro, za yale maji ya kuwashawasha. Nikamwambia please, warudisheni watu nyumbani kwa amani, tusiandamane, msifanye fujo. Na walitulia, walinielewa kama kiongozi wa kiroho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.